Hajalipa bado hela. Ile kafuta ni mwanzo, kaambiwa akirudi Diamond atakuja mwanzo mwanzo.
Hebu izungumzie kidogo.
Sio nizungumzie, niliko wazi, bado hela hajakamilisha. Anatakiwa alipe milioni 800, ilikuwa bilioni 1, lakini Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa Mkubwa Fella wamekaa wameongea ongea, kwa anataka kulipa milioni 800. Ile ndugu yake ambaye alifungua naye lebo ile wa wapi yule wa Zambia, sijui Zambia yule mchungaji yule Mzimbabwe, amemuingizia milioni 500, bado milioni 300.
Zimbabwe.
Diamond amekataa kuchukua, anataka kuchukua zote kwa pamoja milioni 800. Peaceful. Na yule Mzimbabwe amekubali kuzitoa. Kwa hiyo alikuwa anasema kusubiri Ramadhani ishe ndio zitoe zikamilishe awe huru. Ila bado pesa hajazitoa.
Okay. Unaonaje Rayvanny kwake itakuwaje? Kama Harmonize labda.
Ah, wewe anza kwa nani wewe? Wewe boss unaenda kupotea. Twende kingine.
Kwa hiyo Rayvanny akitoka WCB, akitoka rasmi anaenda
Shehe, amwezi wote kuwa wa kijani hata siku moja. Yaani yeye anafuata nyayo za Harmonize. Yule alijipanga, Harmonize kukurupuka. Wewe msanii unatoka kwenye lebo unaingia kwenye mikataba ya makampuni kibao. Huyu alikukurupuka, huyu unatakiwa uchore njia. Hana watu wanamchora njia. Watu waliokuwepo kazi kumsifia kwenye comment tu. Wow, we mkubwa, ana ukubwa gani?
DC, ukimaanisha kwamba Rayvanny amekurupuka kutoka WCB.
Sana, ile anatakiwa alelewe na watoto wenzie bado. Ana muda, wana safari ndefu sana, miaka 10, miaka 5 mbele. Nakwambia mimi hapa siku atakakamisha huyo Mzimbabwe si nani anatoa hela. Mimi nimejaribu kumtafuta DM, nikamwambia acha kupoteza hela zako. Hapo hamna mtu. Hanisikii. Hataka ajibu, oh Mwijaku you don't know, you know nothing. Nikamwambia sawa, I know nothing. Mimi nipo najua mazingira ya nchi yangu. Wewe ndio you know nothing, unadanganywa.
Rayvanny mkubwa nje sasa hivi.
Wapi? She, unaposema mkubwa kuwa BU. She, huwezi kusema mkubwa unashikwa mkono sina msanii gani. BU ndio tuseme mkubwa. Simama wewe ndio tuseme wewe mkubwa. Ndio maana nyinyi wa Tanzania na waandishi mnazidi mnawadumaza wasanii wetu. Mnawadumaza wasanii wetu. Yaani mimi nakuletea shobo alafu nakuleta wewe utajiona mkubwa. Mwangalia Alikiba, R. Kelly alipick. Timu nzima ilikaa ilipick. Kumbuka kipindi kile hakuna digital platform, hakuna mambo ya Instagram, hakuna mambo ya nini. Walikuwa watu wanafanya research, wanatumwa Afrika. Unakumbuka Alikiba ndio kufanya nyimbo na R. Kelly? Kulikuwa na Instagram? Na wauliza waandishi, kulikuwa na Instagram? Vitu vyote vilikuwa analog. Walikuja watu kutoka, walizunguka, walimwaga watu wanafanya research. Wasanii wanatakiwa kwenda kushirikiana na R. Kelly. Wakamuona mkubwa, umeona waandishi wa habari? Ndio wanachotuletea kwa Rayvanny. Bado mtoto.
Kuna ubaya gani Rayvanny kulipiwa hiyo pesa na huyo mtu?
Sio baya. Hiyo wala sijasema. Hiyo kwani nimesema?
Kama Harmonize kama Harmonize
Hiyo labda umesema, mimi sikusema ubaya.
si umemwambia unapoteza pesa zako BM.
Mimi nilimwambia labda kumshauri mtu kwenye kuwekeza ni dhambi.
Kwa nini wewe mshauri vitu hivyo?
Eti mbona Harmonize alilipiwa?
Kwa sababu mimi nimepata nafasi hiyo ya kusoma, nyinyi hamkusoma.
Hamna Kwa nini?
Nyinyi hamkusoma, mimi nimesoma.
Mbona Harmonize alilipiwa?
Tumesoma Mwijaku bwana.
Umesoma nini? Wewe umesoma di certificate sio stakabadhi, unasema umesoma.
Wewe una uhakika?
Umesoma stakabadhi.
Tupe vyeti hapa Mwijaku.
Toa vyeti, una stakabadhi wewe, una certificate. Kwa Kiswahili si stakabadhi.
Mwijaku.
DC
Mimi kwenye swala la mapenzi siku zote nawaambieni hakutuna muamana. Tena tufunge mdomo. Mimi kwenye imani yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Hadija, mwanamke ambaye alikuwa na miaka 40. Akiwa na umri wa miaka 40, ni tajiri ana miaka 40, alimuoa Bi Hadija. Mtume ndio ashababi pale, yupo kwenye balehe ya kwanza, anamuoa Bi Hadija. Umri mkubwa umemvuka. Mtume Muhammad akiwa kijana bado mbichi kamuoa. Kwa hiyo kwanza ni sunna, lakini la pili mapenzi hana muamana.
hayashauriki,
Tena msishauri. Umeona? Msishauri. Kwa hiyo mimi niwaambie tu mapenzi hayashauriki, kikubwa njooni hapa tupate shisha kila weekend, tupate flavor mbalimbali, watengenezaji wa shisha hapa wa kisasa, maisha yaendelee. Hakuna lingine.
Over kabisa.
ila mapenzi tusiwe.
Msishauri.
Safi Mwijaku. Tunashukuru kwa leo.
Asanteni sana.
Kwa leo tunashukuru.
Warudi waweke wazi. Swala la kurudi zamani lishamalizika hilo.
Sawa.
Sema tunaomba waweke wazi.
Ehe.
Sema tuombe sasa hivi familia ziweke wazi, familia zote mbili. Hilo ndio la kuongea.
Aha.
Yaani tuseme mimi pale nilikuwa napambana na Kajala, familia ziweke wazi. Zote familia mbili zikae pamoja, ziweke wazi, wapange lini siku ya harusi.
Okay, kwa hiyo washa mtandao. Kwa nini Harmonize anaandika mtandao?
Unauliza taarabu Pemba. Lazima andike, si mtu mpenzi wake. Mimi mbona kila siku namposti mke wangu, utauliza kwa nini kila siku namposti?
Kuandika ukiwa na mtu wako tayari na kuandika kama unaomba msamaha.
Mimi kila siku namsifia mke wangu mzuri. Si niko naye ibidi tosha.
Anaandika, ngoja kwanza
Ukiwa upo na mwenzio, ukiwa ulimkosea, kila siku muonyeshe kama unamwomba msamaha.
yani anamaanisha hajarudiana naye bado.
Sawa, wewe unaona hivyo, mimi ndo ninakwambia sasa kama utakufuata maandiko. Mimi ndo ninakwambia. Hapo nikwambia saa ngapi anaingia? Au nikwambia saa ngapi wanaendaga?
Wawe wapi?
Bwana. Mpaka tulimsimamisha usitupikie iftari sasa hivi kwa sababu mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani pilau ya Eid atatupikia nani? Mama Paula.
Kwa hiyo nani hapo ndoa unahitaji ni iwe ya namna gani? Maana Kajala ni
Ndoa sasa siwezi kuingilia familia. Yaani katika kitu ambacho sitakiwi ni hicho. Wale watu wazima watapanga. Mungu akiwajalia mambo yake vizuri, wakitaka kuona watapanga. Yaani useme ningie bwana mimi nataka mbali. Huko pabaya. Imani ni kitu kigumu sana. Hujui Kajala amekuwa vipi kiimani, Harmonize amekuwa vipi kiimani. Kwa hiyo sitaki kuingilia huko. Na sehemu ya imani huwa nakuwa muoga sana mimi. Siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kwa kitu ninachokiona.
Hebu angalia kamera na umefunga.
Nazungumza mimi nimefunga, siwezi kuzungumza uongo, nazungumza kitu nilichokiona. She, aya nakupa mfano.
Au sio ulichokiona, ulichothibitisha na una uhakika, una ushahidi.
Nakupa mfano. Wewe sawa, wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Yaani wewe hujarudiana na mimi, tunaongea na simu kutwa kucha. Tunaongea nini? Hilo la kwanza. Sawa? Wewe hujarudiana na mimi, tumegombana, nanunua zawadi unaivaa. Utaelewa nini? We mtoto, Sheikh, mimi mtu mzima, mimi nina imani. Utaelewa nini? Leo wewe umtaki Mwijaku, nimenunua kofia, nimekwambia kofia bwana, jamani kofia inampelekea ndugu yangu Bongo 5. Alafu umechukua umeivaa. Watu waamini kuwa mimi na wewe tuna ugomvi. Mimi na wewe tuna malumbano, waamini hivyo? Wataamini nini?
Uko sawa. Range inakuja lini?
Mwijaku, swali la
Range sijui. Kwa range sijui, mimi najua ipo njiani inatoka South Africa inakuja huku. Ni mwendo mrefu.
Mwijaku,
Ngoja nijibu kwanza.
Ngoja ajibu basi.
Si sasa najibu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mnafiki. Range sijui ila najua inatoka safarini na kwa mujibu wa kinywa cha mhusika inatoka South Africa inakuja Tanzania. Siwezi kusema nimeiona ipo safarini, nitadanganya, nitaongea urongo. Itaingia lini nitaongea urongo. Mimi sio dereva. Sijui anapata misukosuko ngapi. Lakini kikubwa najua zawadi zilizonunuliwa na bwana mkubwa zimemfikia mhusika. Kasoro maua tu ndio ya kumfikia.
Okay. Ila kwenye kupika futari umemsupisha.
Nilikataa, nikamwambia katika kitu utachopeleka ikiletwa futari ukila utapata dhambi. Sio halali yako.
Ila wako sawa.
She, sasa mimi nakupa kofia yangu vaa, simu yangu tumia. Tuna ugomvi. Dada yake yule alozaliwa naye Chitoholi huko kaja na mjini. Asema wakae wafume nazi, wakune nazi. Wewe umeona Tanzania kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume? Huyu bwana mdogo si unaona kila akifanya mtu rafiki yake anatembea naye. Ndio maana halisi hatuna urafiki wa dada na mama. Yaani mimi nikae nikununulie kofia, nikununulie mdoli, nikununulie nini vote, afu tuwe kaka na dada. Shekhe, akili ya kuambiwa changanya na ya kwako shekhe.
kwa hiyo Mwijaku
Tunatafuta njia namna gani jamii itapokea. Sikudanganya.
umedanganya.
Sasa nisikize basi niongee. Nisikize unasikiza niongee. Mimi nilipigiwa simu na Mwambino. Nilipigiwa simu na eti Mwambino, nilipigiwa simu na Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Nilipigiwa simu na nani? Raula Rashidi Maguru Kumbwani. Mwijaku, kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Yaani mimi nakupigia simu nakwambia kwa nini umetoa siri ya uchumba wangu? Mbona una kiherehere? Mpaka familia imeingia kati. Kweli napigwa simu na mwanaume. Wewe kwa nini unatuzungumzia sisi, tunataja kabisa kwa majina yetu matatu? Tutakushtaki, umeharibu hili jambo na sisi tunalivunja kwa sasa, tunalistopisha. Wataka nimwamini nani? Kama nimepigwa mkwala hivyo. Kama wakupata dhambi wao walionipigia simu, sio mimi. Nimemwambia kwa nini umetangaza uchumba? Kwa sababu imani yetu inasema ficha uchumba, tangaza ndoa. Na kweli dini ya Kiislamu inasema hivyo, ficha uchumba, tangaza ndoa. Wameahirisha. Mwambino bwana mdogo patoka kaja na kitu kingine, nitamkatalia. Nitamkatalia.
Wewe ulijisikiaje baada ya
Mimi sikudanganya, nimepigiwa simu, mimi niliongea kitu nilichokijua. Lakini nilipigiwa simu na Raula Rashid Maguru Kumbwani. Kwa nini umetangaza uchumba wetu? Walitaka kunishtaki mpaka niliomba radhi. Nani ambaye hakuona niliomba radhi? Niliomba radhi familia ya Maguru Kumbwani. Niliomba radhi na nimepaka. Nani asijua familia ya Maguru Kumbwani? Nenda Morogoro, familia ya Maguru Kumbwani ni kubwa, ni wafanya biashara kubwa, wana mahoteli makubwa Mzumbe kule, Changalawe, wana mahoteli makubwa. Ukienda Fokolendi kule wana mahoteli makubwa, ukienda Kilakala shule ya wanawake ile, wana majumba makubwa na mahoteli makubwa.